Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli yangu ya Aisha's Food, wacha nitumie fursa kwa kusema karibu sana. Lakini pia ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kuandaa kuku mzima wa kuoka na sosi ya ukwaju. Vipimo ni ukwaju mzito uliokamuliwa nusu kikombe, kuku mzima mmoja ambaye nimemuosha na nimemtoa ngozi na nimemuacha achuje maji vizuri, kitunguu saumu vijiko viwili vikubwa vya chakula, mafuta kijiko kimoja kikubwa cha chakula, chumvi kiasi, tangawizi ya unga vijiko viwili vikubwa vya chakula, binzari mchanganyiko vijiko viwili vikubwa vya chakula, tanduri masala vijiko viwili vikubwa vya chakula, pamoja na pilipili ya unga kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Changanya binzari mchanganyiko, kitunguu saumu, tangawizi, pilipili, ukwaju, chumvi kwenye bakuli pamoja na mafuta. Baada ya kuchanganya vizuri, hakikisha kwamba mahitaji yako yote yamechanganyika kwa pamoja. Baada ya kufanya hivyo, nitachukua kuku, nitampakaza masala ya ukwaju nje na ndani, na nitamwacha kwa muda wa siku moja. Lakini kama ikiwa una haraka, unaweza kumroweka kuku wako na viungo kwa muda wa masaa takribani 6. Kama ikiwa unataka kupika kuku wako mchana, basi ile asubuhi wakati unaamka utaanza kumroweka kuku wako mapema kama hivyo. Na pia hakikisha kwamba mikono yako ni misafi. Unaweza ukampakaza kuku wako viungo kama hivyo kwa kutumia brashi. Na baada ya hapo kuku wangu ataonekana kama hivyo. Kwa hiyo nitachukua plastic wrap, nitamfinika kuku wangu na kisha nitamwacha kwa muda wa siku moja ili apate kukolea vizuri viungo. Hapo ni sawa na kumroweka kuku na viungo vipate kuingia mpaka ndani. Baada ya kumfinika kuku wangu na kumwacha kwa muda wa siku moja, basi inakuwa kuku anakuwa na ladha moja tamu sana, yani amazing, yani sijui nikwambieje upate kunielewa, lakini natumai kwamba hii recipe mtaijaribu kisha utaniandikia chini kwenye comment. Na baada ya siku kupita, kuku wangu ataonekana kama hivyo anavyoonekana hapo katika video. Nitachukua tray na wavu, na muda huu nakuwa nimeshawasha oven langu kwa nyuzi joto 350 mpaka 400, na nitamchoma kuku wangu kwa muda wa dakika 45. Na baada ya dakika hizo kuku wangu ataonekana kama hivyo, nimemtoa katika oven. Basi nitachukua brush, sababu kuku ni wa moto na huwezi kumpakaza kwa kutumia mkono kama ulivyompakaza wakati haujamweka katika oven. Na wakati unampakaza hivyo, hakikisha unatumia brush safi, na pia viungo mpakaze nje mpaka ndani kama ulivyofanya awali. Kama ikiwa unatumia jiko la mkaa, basi hakikisha kwamba unamgeuza kuku wako mara kwa mara mpaka abadilike rangi, aive, asiungue Pia utakuwa unampakaza na mafuta ili apate kuivia vizuri. Huwa unamwangalia mara kwa mara na kumgeuza geuza. Na hata ambaye unachoma kwa oven pia hakikisha kwamba unaangalia mara kwa mara kuku wako asije akaungua. Hiyo ninompakaza ni ile sosi ya ukwaju ambayo nilitengeneza mara ya kwanza. Na kuku wangu baada ya kufikia hapo nitamrudisha tena kwenye oven, nitamchoma kwa muda wa dakika 5 mpaka 8, na baada ya dakika hizo kuku wangu ataonekana kama hivyo, tayari ameiva. Utampambia kwa saladi yoyote ambayo unapenda, na unaweza kulia na mkate ama na chochote kile. Bye bye.